Oya, oya, yes, SPEEZ GHETTO tena hapa. Yeah man. Okay, SPEEZ GHETTO, nimekuja, nime come back, nimerudi tena. Leo tuko Mathare. Mathare ni kijiji imegawanyika na ward kadhaa, vijiji tofauti tofauti. Mathare ni kubwa. Mathare nadhani imeanza Mlango Kubwa mpaka Kiamaiko. Alafu imegawanyika na section kadhaa kadhaa. Sasa mimi niko nadai niwatembeze kila area ya Mathare juu sisi ni wana Mathare. Leo tumeanzia Mathare Kosovo. Hii ni area ya Kosovo, ni kubwa kutoka hapa hadi huko. Inaitwa, iko ndani ya hospital ward. Alafu hiyo hospital ward iko na pia tu vijiji vingine, iko na Kosovo, iko na 4B na iko na Kitathuru. Imegawanywa na vijiji ngapi? Vijiji ni tatu. Saa niko nadai tuingie hii area, watu wacheki lifestyle yetu, lifestyle ya ghetto, na tunaanza Mathare. Nitawatembeza ghetto zote, kuna Mathare, kuna Kibera, kuna Mukuru kwa Njenga. Ghetto ni mingi, niko nataka watu wajue ghetto. Sisi wa ghetto tembeze watu, si wazungu wanakuja kutell story zetu. Sisi ndio tunafaa tutell hizi story kabla hao wazijue, tukiwa sisi tushazijua. Kuna Mkenya hata hajai kanyanga ghetto na wamekaribishwa. Wanasemanga ghetto ni kubaya, wizi nini, but kuna life. Huku hivi kuna life ya wana ghetto. Na wacha nikuteka around Kosovo leo. Kesho nitawaambia kwenye tutaenda. Nifuate daily, fuata kile episode. Okay, SPEEZ GHETTO, subscribe kama huja subscribe, like, comment and share. Tuko pamoja. Kuja tutembee Kosovo. Okay, SPEEZ GHETTO. Leo nimewambia tunawatembeza area ya Kosovo, Mathare Kosovo. Hapa penye nimesimama, hapa ni area yenye nimesomea pia mimi. Hii ni area nilikuwa nasomea shule Mathare Old. Hii tunaitanga Old Mathare. Alafu sasa tuko na New Mathare ilijengwa hapa, mimi sijasomea huko. Hii ilifanywa secondary, hii ndio primary. But kwa nimesomea huko. Ni area yangu pia Kosovo. Nataka uka tembea tembea na wewe nikuoneshe mtaa.
Oza.
Yaje kuja kuja tugotee. Huyu beste yangu hapa sana, Raches.
Oza.
Ras.
Mm.
Uko poa sana. Pia ni mgeto, ni wa Kosovo.
Wachonjo.
Leo tutatembea area ya Kosovo tuoneshe watu mtaa venye iko.
Eh. Karibu jo. Tatupata mtaa.
Uko sawa pamoja.
Ndio?
Okay, wacha tutembee. Kama na mimi najua utabambika. Kama tuende. Tutembea tu hivi kiasi. Mathare Old. Naweza chukua hii ni New Mathare. Hii tuliundiwa ni Machinku. Alafu sisi tulikuwa tunasomea, sisi tulikuwa hii Mathare Old. Saa hii ilifanywa Mathare Old, ilikuja ikafanywa secondary, alafu ikahamishwa ikakuwa iko tu next to New Mathare. Hii siku hizi ndio Old Mathare, iko na pia training center. Old Mathare Vocation Training Center. Time yetu ilikuwa inaitwa hivyo, ilikuwa Old Mathare, Mathare Old. So acha tutembee tembee tuingie Kosovo, niwaoneshe mtaa ya Kosovo venye iko. Nataka picha?
Ana watoto wazuri.
Sawa.
Acha ki Kosovo pia kuna gari zinaingia, nika kijiji kako fine. Ni kijiji iko poa, nimegrowia huku pia mimi. Tukitoka huku nataka niwapeleke pia mlango. Mtawatch. Mathare Kosovo imepakana na Mathare Mento. Kuna Mento. Cheki ile side ingine huko ni side ya Isili, huko kuna hiyo ghorofa refu. Kuna hii ni mosque. Alafu hii inakuanga mosque sijui inaitangwa Beitumal. Beitumal Mosque iko hiyo ng'ambo ingine ya Kosovo, imepakana na mlango kubwa. Ukuja uingie mtaa ni Kosovo. Watu ni wengi, watu ni wa friendly, watoto ni wengi, street ndio hiyo. Hii ni street ya Kosovo. Watoto ni wa friendly, iko poa sana. Tatu ingie ingie niwaoneshe mtaa. Kila mtu amekaribishwa kutembea hii mtaa. Ni mtaa smart, mtaa iko poa. Hii area tunaitanga DP, street ya kwanza inajiita DP. Watu wako poa. Watu wazee wakiwa base ni kushikisha tu, mko poa. Ni kajaba tu. Iko sawa. Natembeza watu Mathare Kosovo. Hii ni Kosovo.
Hii ni Kosovo hii. Hapa ndio kukosa kazi.
Oh, kazi itakam. Kazi itakuja.
Pia Ruto.
Watu wako busy. Hii ni street ingine busy ya DP. Tumeenda hadi Brixton. Watu ni wa friendly huko, unaona watu tu ni kutugotea. Watu wako sawa. Hata tuingie ingie, mtacheki biashara zinaendelea kama kawaida.
Ndio hiyo. Njia
Ni kijiji iko tu poa. Sasa tutembea tembea, hii ndio road iko juu juu.
mabizi na mikono.
Business kawaida. Watu wako sawa. Kuna butchery hapa inaitwa Kinyua, New Kinyua Butchery.
MCA Dhiga, Mark Dhiga.
Na kwa club wako hapa, biashara ni kawaida. Watu wako poa. Sasa tuingie ingie, ni kijiji imetulia, iko cool. Cheki watu wanakula tunyama, mandizi. Kwa picha tunachukua ka documentary ka ghetto tu mtaa tu Kosovo. Venye lifestyle inakaa.
Bora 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 upate riziki.
Ni za YouTube watu wa wajue ghetto.
Yaani but mimi siuko hapo.
Iko sawa.
Siuko.
Tuko poa. Watu hii wanatubike. Unajua kuendesha wewe? Hebu endesha tuwaone. Kuna watoto tubike. Uko sawa? Ya album nini? Sasa nikipiga utaipata saa ngapi? Nachukua ka video si picha. Niko ni ka video hapo kwa account, labda utoke kwa video yetu. Unadai hata ni life ni easy. Hii ni area ye. Hii ni area yetu.
Alafu Oti bizina yake pale anadai picha achukuliwe na hiyo wera ya kwake.
Nani tena?
Huyu fundi wa maredio mtaani.
Hii ni area yetu. Cheki huku tuna hadi mafundi. Watu wanani interact huko, wanadai tu mapicha, watu wanapenda kamera huku mbaya.
Naingilia poa hapo, unaona huko ndani ni mavitu manyumba
Huku ni fundi wa simu. Ni fundi wa simu ama ni redio nini, ni engineer electronics.
yeah.
Ni fundi wa electronics zote zote huku hivi.
Mtaani ukimtafuta ndio mambo yote.
Na kama tunauziwa tu chipo hapa. Lifestyle ya Kosovo ni easy na ni cheap. Iko tu sawa.
Sasa in case simu kameharibika, kaufa kako, tuna engineer hapa anatuundia. Mtaa yetu iko sawa.
Kurekodi tu hivi.
Kuna hadi best yangu hapa anaitwa Esther. Poa sana. Si tuko. Tuko huko leo tunachukua tu video twa mtaa kielezea watu Kosovo.
Oh, ni video tuamka. Sawa.
Si leo ndio matourist. Ndio hiyo sasa. Hii ni shule ya Hope Center.
Hope.
Hii ndio shule imesomesha watu wengi, watu wetu wengi sana huku.
Kuna lebo yake. Mission of Hope.
Kuna ni Mission of Hope. So hii ni ya missions.
Kwa fine.
Hii niko poa jo.
Yeah. Job tu.
Kosovo, honesty, obedience, purpose, excellence. Hiyo ndio Kosovo Hope, Mission of Hope. Tunatembea tembea na Hope ni mingi, nadhani iko huku Kosovo kuna hapa ng'ambo tukivuka inajiita Gaza, kuna area ya Gaza iko na Hope. Kienda huko Mabatini pia kuna Hope. Watu wako busy busy. Sasa tutembee tembea kwa street tukijua watu wamechill. Tuk.
Kuna picha ulibakisha kabla kanare kakadinga yangu na ule kaka
Sawa.
na ya ikiwa na rispa na hiyo ingine zikiwa na Njeri.
Hata tutaona penye tutaifikingililia.
Najua nitawapata huko.
Life ni easy, life iko poa. Hii ni masaa hii sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi?
Sasa ni 5.
Ni 5 hivi, ni 5 ama ni 6?
Hii nayo ilizima.
Street yetu iko hivi.
6 ndio imesimama.
Hii ni masaa ya 6, na wacheki 6 venye watu wako busy, watu wako friendly. Street ziko hivi. Kama hujatembea Kosovo, Mathare, hebu tembea, vuka vuka ucheki. Hii ni mtaa. Yeah.
Yaani gani?
Na nkule hapa niambie.
Hii tuko poa tu.
Mwambie.
Tuko tu ka vlog tu ka hii mtaa tu venye kako.
Ah.
Kutembeza tembeza watu.
Jibambe na jendo kazi yake hiyo.
Ndio hiyo sana. Iko poa. Sasa tuonyeshe watu mtaa.
Sasa oh, nika vida tu na ukichukua chukua. Jibambe hapa kwela kipeduri.
Si ndio matourist leo.
Ndio hiyo.
Iko sawa, ni street iko busy. Watu wanapenda kamera, watu wako friendly, business zote ziko na tukizichukua tu.
Mabizina bizina.
Shughuli ziko kama kawa, kama kawaida. Watu kuna wakulima wanalea mbuzi. Mbuzi pia ziko huku hivi.
Na kuna shamba pia inalimwa.
Na hapa juu hii ni area ya Makara huku hivi ni depo. Tunakuita Mathare Depo, tunacheki kuna hadi shamba huku.
Kuna mahindi,
Kuna watu wamepanda hadi mahindi. Na ni ghetto.
kuna mpaka mandizi.
Usisahau huku hivi tunaishi kama ocha. Shughuli ni mingi. Watu wa bodaboda, nduthi zimejaa. Watu ni wengi. Lifestyle ni no. Lifestyle ni normal, ni cheap, friendly. Huko chonjo. Kuna wasanii wamechapa graffiti huku hivi noma noma, vitu kali, biashara. Watu wengi actually huku hivi watu ni wanabiashara. Biashara ndio mingi huku.
Bizina
Wamama wamejituma, watoto wanacheza, ni masalonist.
poa.
Huku ni Kosovo. Yeah. Ni mtaa ingine smart sana.
Cool.
Ni mtaa imetulia.
Tulia, watu wako na amani.
Sasa tuingie ingie kwa hizi street tukiwaonesha onesha. Watu wako free, wako welcomed kwa hii kijiji. Yao.
Na ile za
Sukuma fresh fresh huku.
Yeah man. Nani? Alinipigia aliniambia alikuwa huku lakini watu baadaye tu. Yo.
Eliu.
Yeah. Haya tumebonga kwa simu. But iko poa jo kuniambia pia. Biashara kama kawa, street iko poa. Lifestyle in Mathare, Kosovo. Yes. Ai, si niliwabaia. Ah, ingine si saa hii. Saa hii hakuna do. Wewe unaitwa nani? Eh? Junior. Na huyu?
Fiona.
Huyu ajiji Fiona. Na huyu mwingine?
Wewe.
Watoi wagenge. Ah, nitakuonesha baadaye kesho. Ni aje? Aha.
Second tiki. Third. Angoja wapite. Ndani.
Watoto ni wengi.
Kenye wanacheza.
Hii kijiji eh?
Kagemu kenye wanacheza.
Wanacheza game gani hii yenyu? Hii ni game gani? Wanacheza na hii peke.
Sasa
Game ni mingi tofauti.
Ai, ndio. Bado malizia tu.
Ni interesting sana kutembea hii area.
Jana umefika wapi?
Hizi juu wacheza na pen na kalamu.
Second
Hizi filter, si filter ya oil ama unachapa inageuka. Si mi sijacheza hii. Hii sijacheza hii. Lakini ni interesting sana. Cheki venye mtu yako busy. Na pia inategemea na speed ya kuchapa hiyo kitu. Iko poa. Ni
Je.
Mambo.
yo, we are in street. Ni ndio unaitwa nani? Wasichana wa ghetto, si ndio?
Wewe
Wewe ni nani?
Kai, nimepigwa.
Karibu upigwe.
Umenipiga guy. Hey.
Alafu anko.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Ulifika huko saa ngapi?
Sasa ndio imenunda saa hii. Mboga za tauna.
Hebu gotea watu.
Nimeongotea.
Iko sawa. Hii ni street yetu ya Mathare huku. Hapa ndio kwa madhe yangu. Mama anaishi hii area, alikuwa anauza tumboga boga. Fanya nini na nini?
Hiyo picha.
Nini?
Ndio kumchukua.
Watu wamebonda.
Ndio.
Ni street ya huku tu. Cheki cheki watu huku, biashara kama kawaida. Napikiwa tu saa. Hizo ndio nini? Tu bajia bajia hapa. Watu wanakula bajia, kuna uuzaji wa socks huku. Unauza ngapi ngapi? Unaogopa kamera? Kamera haiumizi mtu. Sina kuuliza unauza socks ni pesa ngapi?
Uliza muuzaji.
Si wewe? Huku wacha niingize hapa juu tuende kajuju. Tucheki kijiji venye inakaa. Venye wanatulia. Haka ni kaploti tulikuwa tunaishi kitambo hapo hivyo before tuhame hii ghetto.
Yo.
Mambo. Poa. Alikuja na
Unasema aje mambo?
alikuja na kinini?
Tuko mtaa.
Alikuja na kinini?
Unasema aje?
Si alikuja na kigudugudugudua.
Eh? Naitwa Queen.
Shule.
Hii ni ghetto huko ni Viet.
Nashindwa rada.
Kwa kuna itango aje?
Vietnam.
Vietnam. Eh. Kuna ma Vietnam ama ni wa Kenya tu?
Huko ni China. Side ya right ni China. Huko
Wapi China ni iko wapi?
China ni gudi.
China ni hapa hivi gudi.
Kuna kwa na kipicha kia manugu na kwa kwenda kupiga Chinatown.
Eh.
Ukiwapo sana sento ndio unaona China. Ukiwa sana senta unaonanga kimanugu hapo.
Na kuna bonde iko huko.
Katombi.
Eh, kuna hadi area inaitwa Katombi.
Ndena we maita
Katombi onekani poa, nikipanda hapa juu ndio nitawaona poa. Sasa tupande pande hapa juu.
Hapo juu karibu na dogo ni Axe Gang.
Tuone ni wapi. Hebu tuende unieleze hizi mtaa poa.
Twende twende.
Eh.
Fadhul. Kuna kazi mcharo kanti.
Sasa tupande tuone hii kijiji vizuri. Ati tuanzie hapa hii area.
Hapo Chinatown.
Eh, inaitwa Chinatown.
Hapo Gudi hapa.
Oh, hapa hivi Gudin panakaa panalishwa lishwa wanyama hapa.
Hapo kwa wanyama, hapo ni Chinatown.
Chinatown, alafu tukitoka Chinatown
Tunakuja Vietnam.
Vietnam ndio hii. Kwa nini inaitwa Vietnam? Kwani kuna wa Vietnam wako huku nini?
Kwa Vietnamese wanaopenda vita.
Na huku kwingine kuna Machina. Ah, na tukikuja hii area ingine.
Huku Katombi.
Huku ni Katombi. Hii shule ya Kiboro iko Katombi.
Huko ni kambi safi.
Oh, hii huku juu ni Kambi Safi.
Kambi safi.
Katombi iko mahali hapa hivi.
Nateremka Katombi.
Katombi, alafu tunaingia Bonde.
Bonde. Huko unabondeka ukibondeka.
Eh.
Kibondea unabondeka huko.
Huko ni kwa kubondewa nini?
Huko ukibondea unabondeka.
Ukitoka huko unaruka hivyo umeenda hadi Mabatini, Huruma, Korogocho. Oh, siko hivyo.
Alafu sasa hapa
Alafu hapa tuna Mathare River. Ati alafu hapa tena pana nini?
kwa Sun City, ola Kungskan Clan.
Hapa kuna
Sun City.
Sun City. Iko hii area Kun class.
Kunskan Clan.
Eh, hata hadi
Kunskan Clan.
Kun slang. Oh, Kun slang. Eh, Kun skunk.
Who's can clan?
Oh, Kun Skunk Clan. Eh, hiyo ni noma. Kunaitwa
Hadi mimi nanipoteza Sun City.
Sun City na kuna area inaitwa Gaza pia huko.
Sasa iko mbele ghorofa kwa hiyo shule.
Gaza nadhani iko pale chini. Kwa hiyo shule hii iko na blue.
Area tu.
Na sio ni Hope. Ah, ile pia ile ni Hope, iko ile side ingine.
Hapo ndio Gaza.
Nasikia inaitwa Area 2. Area 1 inakuanga wapi?
Area 1 jo. Hakunanga area 1.
Hakunanga Area 1 lakini kuna Area 2. Ah, okay.
Area 64.
Jamaa, hiyo ndio Kosovo. Ni kijiji iko poa sana. Tutaendelea kutembea huku ndani ndani. Na najua majamaa mta like. Na hii subscribe kama huja subscribe, like, comment and share. Yeah man. Tucheki hii mtaa. Acha tuendelee nikiwaonesha onesha venye lifestyle inaendelea, biashara zenye ziko huku. Na nini area fine sana. Pata tujaingililia pengine ndio tuvukie hapo kwa Dajo. Eh, poa sana je.
Hata unatupiga picha tukitembea.
Ah, mom.
Popo.
Poa sana.
Mchuri.
Ndio my mom ako area, tumepatana kwa street. Eh.
Niletee unga, si utaleta?
Eh. Eh, hata utajua. Eh? Sasa hivi kumekauka. Pesa. Huko tunakula meshogi. Hizi ni nyama.
Hii ni nyama.
Hii ndio nyama yetu huku
Ndio nyama ya ketu ya Mathare.
ya wana Mathare.
Ya Kanairo.
Ya Kosovo, huku tuko Kosovo.
Kosovo.
Saa hii ndio nyama ya watu wetu, ni vichwa za kuku, miguu, mara mayai. Eh, kuna hadi mayai.
Ndio hii.
Wow. Eh, ah, ziko saa. Eh. Wewe unakula nini? Eh, mguu. Ah, iko saa. Hizo ni nyama. Ah, sikuweki TikTok na kuweka YouTube.
Itaonekana huko.
Eh, ah, ndio hii area yetu.
Hii ni bridge, ukivuka huko sasa tunavuka Vietnam. Sasa tuingie tuone. Kuna Mathare River. Ni mto yetu imejaa huku. Hii ndio Mathare River yenye watu wanasikianga. Imetoka huko mlango kubwa huko Pangani, imeteremka.
Hey, my dear, tupite huko.
Imeenda hadi huko Korokosho huko. Imeishia huko Koch. So tunavuka hii daraja. Kivuka huku ni Kosovo, huku kwingine ni Vietnam, mlango kubwa ward. So sasa tuingie ingie tukiocheki street yetu inasema nini. So nifuate kwa next episode nikuoneshe hii mtaa tumevuka venye inakaa. Yama.